Karibu Mwalimu Kuku Farm. Hapa nimekuja kwa mwanafunzi wangu, nimemfundisha kazi ya kufuga vifaranga na vifuga vifaranga vikimaliza mwezi mmoja anaviuza. Hili ndio banda lake la kulelea vifaranga linaitwa brooder. Sasa humu ndani ameweka partition tofauti tofauti kwa sababu vifaranga vina umri tofauti. Hawa hapa hivi ni wadogo sasa wana siku 2. Lakini katika upande huu wa huku hapa ameweka wengine kwa sababu wana umri tofauti. Hapa hivi wana wiki 1.5, lakini upande huu huku pia kuna wengine anaendelea nao. Chungu hiki ndio tunachokitumia kwa ajili ya kuwawekea vifaranga joto. Joto likiwa kali wanaenda mbali, joto likipungua wanakuja wanakiegemea. Hata wakiegemea hakitawachoma. Lakini taa hizi ni za kawaida kwa ajili ya kuwapatia mwanga. Vifaranga vinahitaji kula usiku na mchana kwa muda wa mwezi mmoja ili wakue haraka. Lakini baada ya mwezi mmoja hawana haja ya kula usiku na mchana, watakula mchana peke yake, usiku hamna muda, hamna sababu baada ya mwezi mmoja. Karibu sana Mwalimu Kuku Farm, nikupe mbinu ya kazi. Unataka kuanza kulea vifaranga, huhitaji kuwa profesa, huhitaji kuwa na mambo ya ajabu ajabu. Wewe tulikutangulia, tupo kwa ajili ya kukuelekeza mambo yote, hata kama haufahamu chochote kuhusu ufugaji. Mwalimu Kuku Farm nipo kwa ajili yako. Nakupa mambinu ya kazi, ukizalisha pia nakupa na wateja. Unaona eneo kama hili tu simple la kulelea vifaranga, lakini huku tuna eneo hili kuku wakubwa ndo wanakaa katika eneo hili. Tumetengeneza mfumo huu. Sasa hapa katika banda hili hatuna kuku hata mmoja, tumeshapiga bei hapa. Hapa mbwana yakoje? Tumeshapiga hapa bei. Tunasubiria kuingiza mzigo. Hapa Pasaka na Idi hapa kuku ameshauzwa hapa, hakuna chochote, tushagonga hapa milioni yetu 2. Lakini walipokuwa wanakaa kuku hapa hivi wakijisaidia, kinyesi kinadondoka kinaingia eneo la chini. Huku chini sasa ndio tunafanya usafi. Bwana. Mwenzangu, karibu ana tufanye pamoja. Tunakutangulia tupo, tutakupa mbinu ya kazi. Sisi tunafuga karne hii. Elfu ngapi? 2022. Soko ni kubwa sana kwa sababu tunacheza na mtandao. Tofauti na mtu wa miaka ya kale alikuwa akifuga haya. Una geti likubwa, umeweka kuku. Nani atajua una kuku ndani? Lakini sasa hivi kuku wako ametotoa vifaranga 6, unataka kuviuza, unaviposti mtandaoni, watu wana